Nyumba ya makumbusho na historia ya watu weusi hapa Marekani ilifanya tamasha lake hapa mjini Washington DC. ZJ inakuonyesha kile ambacho pengine hukupata fursa ya kukiangalia. Filamu mpya ya Barry Jenkins iitwayo If Beale Street Could Talk ilikuwa ikielezea tamasha la tukio hilo. Mshindi huyo wa Oscar alileta kwenye luninga hadithi ya James Baldwin kuhusu ubaguzi wa rangi na hali ya kutostahimiliana katika kitongoji cha Harlem, New York mwaka 1974. Hadithi hii inaelezea marafiki vijana wanaotaabika dhidi ya ubaguzi wa rangi unaofanywa na polisi pamoja na shutuma za uongo za ubakaji. Jenkins anasema hali hii yote inatokea kwa wakati mmoja.
Writing about in the novel that I think are still relevant today.
Kuna mambo mengi ambayo Bwana Baldwin aliyaandika kuhusu kitabu ambacho ninafikiri bado kina uhalisia hivi leo. Tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa, lakini sio mafanikio kamili. Ninafikiri ukamataji mkubwa na kuwaweka kizuizini ambao unaonyeshwa katika filamu hii ni tatizo ambalo lipo kiukweli na lilikuwa baya sana wakati ambapo filamu hii ilipoandaliwa.
Ni mradi ambao Jenkins anasema ulivutia kufuatia mafanikio ya filamu ya Moonlight ambayo aliiongoza na ilimpatia ushindi wa tuzo ya Academy kwa ajili ya Best Screenplay.
Before making Moonlight, maybe I wasn't sure.
Kabla ya kuandaa filamu ya Moonlight, pengine sikuwa na uhakika kwamba utengenezaji filamu utabadilisha dunia au kubadilisha mtazamo wa watu. Na ninadhani baada ya kutengeneza filamu hiyo na kuwahamasisha watu ambao wanajiona wenyewe katika kazi yangu, ninadhani imewaletea matumaini.
Regina King, nyota kama mama wa mke mtarajiwa katika filamu ya If Beale Street Could Talk.
It makes me feel
Inanifanya nijisikie mwenye mafanikio kwamba jamii iliniamini kuwa mmoja wa wanawake weusi, kuwa na msukumo kwa vijana weusi na wanawake.
Tamasha hili la filamu kwenye nyumba ya kihistoria na utamaduni wa watu weusi Marekani ilionyesha nguo ya King T'Challa kutoka filamu ya Black Panther. Mtunza kumbukumbu za sanaa Ria Combs anasema hakuna jambo lolote linalopunguza mafanikio ya filamu kuongoza kimauzo mahala popote ambapo masupahero wote wanacheza na waigizaji filamu weusi.